Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu popote mnaponisikiliza ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea nyikani, anakuja kukwambia baba yangu, mama yangu, kaka yangu mpendwa, popote pale unaponisikiliza, itengenezeni njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Njia ya Bwana utaitengeneza ni kuacha uovu tu, kuacha ubaya, kuchukia maisha ya dhambi, kuchukia maisha ya mabaya, kudumu kutenda mema na kutenda haki. Yale yote usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine hapa duniani, na yote unayotaka kutendewa utendee wengine, watendeni wengine hivyo hivyo. Hapo utakuwa umetengeneza njia ya Bwana mpendwa. Hapo utakuwa umetengeneza njia ya Bwana ndugu yangu katika Kristo, popote pale unaponisikiliza. Yaani ni kujitenga tu na maisha ya uovu. Yote unayoyajua ni uovu, ni kujitenga nayo, kuacha, kukimbia na kuuchukia. Na wewe maisha yako yote iwe maisha ya haki, kutenda haki, kutenda mema, kutakia wengine mema, kutakia wengine haki. Usimuumize mwanadamu wote hapa duniani, ama usitarajie kuumiza mwanadamu wote hapa duniani. Ndugu yangu, tumeitwa kwa kutenda mema. Hapo utakuwa umetengeneza njia ya Bwana. Leo tuna somo fupi tu, tutaikuta katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 10. Kichwa ya neno inasema kila jambo na wakati wake. Tukienda kuangalia ni mwandishi gani aliyeandika kitabu hichi cha Mhubiri, huyu ni Mfalme Sulemani ndio aliyeandika Mhubiri. Wengi wasiomfahamu Sulemani, Sulemani baba yake alikuwa ameitwa Mfalme Daudi. Ni mfalme shupazi, shujaa mwenye alikuwa amejulikana duniani. Mfalme Daudi ndiye aliyemzaa huyu Sulemani. Hapo Mungu alipochukia uovu wa Daudi, Daudi alipoingia kwenye uovu, kwenye uzinifu, alipomuua Uria ili achukue mke wake akamfanya kuwa mkewewe na kazaa naye mtoto, Mungu akachukia sana kitendo kama hicho. Na alipokichukia kitendo kama hicho, Mungu akumfurahia tena uongozi wa Daudi, kwa kuwa ulikuwa umeshakuwa umekuwa kwanza na kwenye damu, alikuwa kwenye mavita ya ajabu, ameshamwanga damu, ameshaua na amefanya mauzinifu, na hadi akachukua mke wa mtu. Na ukiangalia alikuwa na uwezo na alikuwa na wanawake tu wengi, lakini kwa tamaa yake akurizika. Sasa Mungu akamteua huyu Sulemani mwanaye, akamfanya kuwa mfalme wa Israeli kipindi hicho. Sasa Sulemani alipoikaa kwenye uongozi huo, alifanya mapenzi ya Mungu na Mungu alifurahia na akafurahi na uongozi wa Sulemani. Na Mungu akamwambia kwamba baba yako alitaka kunijengea, mimi nimemkatalia, nikamwambia wewe hauwezi ukanijengea kwa kuwa mikono yako imejaa damu na uovu na umejaa uzinzi. Sasa mimi mtoto wako ndio atakayenijengea hekalu. Ndio huyu Sulemani Mungu alimfurahia kwa uongozi wake, aliongoza ufalme wake kulingana na mapenzi ya Mungu. Na njoo akaandika hii kitabu ya Mhubiri ili kutuonesha sisi wanadamu ya kwamba mambo yote hapa duniani tunayoyaishi, tunayokumbana nayo, tunayoyapitia, yote, kila kitu kina wakati wake. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, popote pale unaponisikiliza, Jua maisha yote hapa duniani unaoyapitia kwa sasa, kwa leo, kwa muda huu tunaoongea, jua ni wakati wake. Kama ni magonjwa, jua ni wakati wake. Kama ni shida, jua ni wakati wake. Kama ni kilio, jua ni wakati wake. Kama ni furaha, jua ni wakati wake. Kama ni mafanikio, jua ni wakati wake. Kama ni muda wa kumtangaza huyu Mungu anaweza, jua ni wakati wake. Jua chochote mwanadamu unayoyapitia hapa duniani yana wakati wake, na ni wakati Mungu ameyaweka, wakati maalum. Sasa ni sisi wanadamu, sisi tuliookoka, kujua ni kitu gani kenye Mungu alikuwa anataka tuyavumbue, ufumbuzi wa Mungu tuyavumbue, kujua ni kitu gani kenye Mungu ametuachia kwa wakati huu tuyafanye hapa duniani. Ndugu yangu mpendwa, baba yangu, kaka yangu, popote unaponisikiliza, jua yale yote unayoyapitia hapa duniani, iwe mabaya, iwe mazuri, jua ni wakati wake. Na unaweza ukapitia shida, taabu, mateso, umaskini, kudharauliwa, kukataliwa, kutukaniwa, kuachiwa upweke na kufika hata kupoteza vya kupoteza. Jua huyu Mungu anaweza kukupitisha kwa yale yote, ili wewe mahali ulipo mpendwa upate kujirudia kutoka katika hali yako yenye isiyompendeza Mungu, ili umrudilie huyu Mungu na ili utukufu imrudilie Mungu. Jua yote unayoyapitia hapa duniani, yale yote yanakukumbusha, yanakuja tena kukushtua. Toka kwenye usingizi, toka usinzi hapo, murudilie huyu Mungu. Angalia ni wangapi waliopitia yale mateso unayoyapitia kwa sasa na wakuwepo duniani, lakini wewe umeyapitia yale na bado Mungu amekuacha. Akuache kwa bure ndugu yangu, anakuacha ili ujitambue na ujirudie, upate kumtumikia huyu Mungu, kwa kuwa Mungu ametuita sote hapa duniani tuyafanye mapenzi yake, tuyatii maagizo yake, tupate kumtumikia huyu Mungu. Ndio sababu na lengo kubwa ya Mungu kutuleta hapa duniani. Mungu hakutuleta tutendeane maovu hapa duniani, ama hakutuleta tuuane hapa duniani, ama hakutuleta tuchukiane, tusingiziane mambo ya uongo, tuwe watu wenye chuki za ajabu, tuwe wenye roho mbaya, tutakie wengine mabaya. Hapana, Mungu hakutuumba kwa ile, hakutuleta kwa haya hapa duniani. Ama wazulumati kudhulumu vitu vya watu, Mungu hakutuleta kwa yale yote. Mungu ametuumba, ametuleta tuyafanye mema, na ndio lengo la Mungu na shabaha ya Mungu kutuumba sisi wanadamu, kutuleta hapa duniani ili tumusikie huyu Mungu, tuyashike maagizo yake na tuyafanye mapenzi yake. Lakini cha ajabu, wanadamu wanatoka katika lengo lao, hiyo lengo ya Mungu wameleta, wameenda kulingana na akili yao gisi inavyowatuma wafanye. Wengine walikuwa wanasema wanamtumikia Mungu, lakini ukiangalia tabia zao, mwenendo wao haimpendeze Mungu. Ndugu yangu, jua ni wakati Mungu amekupatia na ni wakati huu. Jua hii wakati kuna muda itafika mwisho na haitarudia tena. Yaani muda wote unaoyafanya hapa duniani, mambo yote unayoyafanya hapa duniani, jua ni wakati Mungu amekupatia kwa muda huo uyafanye, ili wakati ukifika hautaweza tena kuyafanya mpendwa, hata iweje hautaweza kuyafanya. Ndio sababu wakati huyu Mungu amekupa uhai, uitumie vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na mwenendo na tabia yote inayompendeza Mungu, kuyashika maagizo ya Mungu, kumusikia huyu Mungu hapa chini ya jua, kumusikia Mungu mpendwa. Hii wakati wote, muda wote Mungu amekuacha duniani, amekuacha ili wewe upate kujitambua na kumrudia huyu Mungu na kuyafanya mapenzi yake, ili mwisho wako uwe salama, uwe mzuri hapa duniani. Ndugu yangu, toka kwenye usingizi, toka kwenye maisha ya dhambi, Toka kwenye maisha ya uovu, toka kwenye maisha ya ubaya, toka, acha maisha ya ubaya. Siyo maisha yako wewe. Haukuumbiwa kuja kufaizia wengine mabaya hapa duniani, ama ukuletwa hapa duniani kuua watu wengine, ama kutesa wengine, ama kusumbua wengine, ama kutukana wengine, kuchonganisha wengine, ama kudhulumu ya watu. Hakuletwa kwa haya hapa duniani. Umeletwa uyafanye mapenzi ya Mungu. Ndio tumeumbwa tuyafanye mapenzi ya Mungu na tumusikie huyu Mungu na tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jua yote unayoyafanya ndugu yangu kuna faida na ina wakati wake, itafika mwisho. Bado wakati huyu ungaliki hai, ungaliki na nguvu. Ndugu yangu, mtumikie huyu Mungu, tenda mema mpendwa, acha maisha ya uovu, maisha ya ubaya. Chukia maisha ya ubaya mpendwa, chukia maisha ya ubaya. Tafakari makuu na mema ya Mungu kwenye maisha yako mpendwa, siku zote za maisha yako, ili huyu Mungu hapate kushuhudiwa ndani mwako. Ndugu yangu, baba yangu, uliokamata hatua ya wokovu, ulifanya kitu kizuri sana kwa kumkubali huyu Yesu. Ulikubali kufa pamoja na huyu Yesu katika mauti yake, ulikubali kufa naye na kufufuka tena na yeye. Mpendwa, sasa angalia njia zako, mbona hazilingane na hiyo wokovu? Angalia matendo yako, mbona matendo unayoyafanya haipatane na wokovu? Angalia muonekano wako, mbona haupatane na wokovu? Ona jinsi umejibadili mwili wako, umbile wako, mbona haipatane na hiyo wokovu? Ona mwenendo unaotembelea, mwenendo wako hapa duniani haupatane na wokovu. Ona mavazi tu yenyewe unayoyavaa haishuhudie kuwa na huyu Yesu. Mpendwa, jua kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Maandiko yanatushauri tudumu kutenda mema, kwa kuwa bado ungaliki hai. Tenda mema, ni wakati Mungu amekupatia uyatende, hii wakati wanasema uyajere vizuri. Yani gerance yako ya wakati wako hapa duniani njo itakufanya, itakupa yani uhakika wa kuingia katika hii ufalme wa mbinguni. Yale yote utakayoyafanya hapa duniani, jinsi utakavyo kukamata maisha yako, kukamata uamuzi wako sawa sawa na huyu Mungu, na ndio utakapokuwa na mlango wa kuingia katika njia hiyo nyembamba. Ndugu yangu, chochote unachokifanya unakifanya kwa bidii, jua hicho ndio utalipa kwacho. Wabaya hawa wanafanya ubaya wao kwa bidii na wanamtii huyu shetani wao na watavuna kwa yale mabaya yao. Lakini sisi wateule wa Mungu tudumu kwa kutenda mema, tusiwaige hawa mataifa, tusiige mwonekano wao, tusiige tabia zao, tusiige matendo yao, tusiige mwonekano wao, tusiige chochote cha kwao, tusikiige ama tusifanane nao hata kwa kitu chochote. Tuwe tofauti nao hata kwa kuonekana, kwa kuongea, kwa maamuzi, kwa kusema, kwa kufikiria. Wapendwa katika Yesu, tuwe tofauti nao mataifa, tusiwe kama wao wanaosema na sisi tuseme hivyo hivyo. Jinsi wanavyotembea na sisi tutembee hivyo hivyo, jinsi wanavyovaa na sisi tuvae hivyo hivyo, jinsi wanavyoonekana na sisi tuonekane hivyo. Wapendwa, ni Mungu gani tuliyempokea? Ni Mungu gani huyu tuliyempokea? Mungu gani anayefananishwa na mataifa, anayefananishwa na makahaba, anayefananishwa na wachawi, anayefananishwa na wezi, anayefananishwa na wazulumati, anayefananishwa na wanyang'anyi? Ni Mungu gani anayefananishwa na wachawi walozi? Ni Mungu gani? Ndugu yangu, tuwe tofauti na hawa watu wa mataifa. Tuliyomkubali huyu Yesu, tuyafanye mapenzi ya Mungu, tuyaishi mapenzi ya Mungu na tuyaone mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tukuwe na muda mrefu wa kudumu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kudumu kwa kumwomba Mungu na kwa kufunga, ili tuyashinde majaribu na mitego yote ya shetani. Ndugu, popote unaposikiliza, jua wakati huyu Mungu amekuacha kwa muda tunaoongea, kwa muda huyu, mwaka huyu wa 2026, jua ni wakati Mungu amekuacha kwa shabaha maalum huyafanye mapenzi yake.
Toka kwenye kuzubaa, toka kwenye uchafu, toka kwenye dhambi. Muone Mungu, ngangania hii msalaba wa Yesu, mungangania huyu Yesu, muone Yesu kwenye maisha yako, muone Yesu kwenye kuishi kwako. Hautawale akili yako, hatawale ufahamu wako, hatawale kusema kwako, hatawale mawazo yako, hatawale akili yako, hatawale mwili wako. Muone Yesu na huyu Mungu atakuonekania. Jua kila kitu kina wakati wake hapa duniani, na wakati ukifika umefika, na muda ukifika unafika. Jua chochote unachokifanya hapa duniani ni wakati, na iko na mwisho, iko na mwisho, na mwisho inakuja. Usiwaze vile unadumu kwa mabaya, mabaya yataendelea milele. Ndugu yangu, mwisho wa mabaya inakuja, na mema mwisho inakuja. Sasa tudumu kwa kutenda mema ili tuone mkono wa Mungu. Kama mhubiri huyu Sulemani ametushauri, amesema watu wa Mungu wapendwa, mimi Sulemani nilibarikiwa hapa duniani. Kama baraka nilibarikiwa, kama mali nilikuwa na mali, vyote nilitaka nilikuwa navyo, kama ni wanawake nilikuwa nao wengi tu, kama ni vitu gani nilikuwa vya thamani tena, lakini vile vyote nilivyoona ni mavi, ni ubatili. Ndugu yangu, nakushauri maisha unayoyaishi usijichukie ama usijidharau. Ngangania tu hii msalaba wa Yesu, mungangania huyu Mungu na urizike na maisha unayoyaishi. Huyu Mungu hata kusahau, hata kukumbuka na wewe. Munganganie tu, munganganie, usimwache Yesu. Maisha unayoyaishi sasa hivi usiwaze kama Mungu yuko mbali na wewe ama Mungu amekuacha. Hapana, wewe umungangania huyu Mungu. Inaweza kuwa njia ya wewe, Mungu anataka kukutoa katika uovu wako ili siku moja umuone Mungu. Mpendwa, tusome tusikie neno la Mungu linasema. Huyo Mhubiri 3 mstari wake wa kwanza, tutaanzia mstari wake wa 9. Ukianzia kule mwanzo nakwambia wakati wa hiki wa hiki wa hiki wa hiki wa hiki wa hiki wa hiki, yote ina wakati wake na muda wake. Sasa tunaenda mstari wa 9. Baada ya hiyo yote umeshayafanya hapa duniani, baada ya ubaya yote, mazuri yote umeyafanya, anakuuliza, je, mtendaji ana faida gani katika yote ayafanya anayoshughulika anayoyashughulisha nayo? Narudia tena, anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yote anayojishughulisha nayo? Anakuambia, anakuuliza, na kuja tena nakuuliza tena na mimi mpendwa, asubuhi ya leo popote unaponisikiliza, je, ni faida gani utapata kwa yale yote unayojishughulisha nayo, kwa yale yote unayoyatenda, iwe mema iwe mabaya, ni faida gani unatarajia kuyapata? Ndugu yangu, neno la Mungu linatoa ushauri tutende mema. Jua zambi mabaya kila siku inaua. Zambi ni kifo na mema ni uhai. Unapotenda mema uko hai, unapotenda maovu uko mwenye kufa, uko tayari kifo umesha kutawala. Jua uko kwenye kifo tayari. Mema ni uhai, mabaya yote ni kifo. Ndugu yangu, Mungu anatushauri tutende mema. Anakuuliza tu wewe, Sulemani wewe anakuuliza, je, kwa yale yote unayojishughulisha nayo, uovu, kuua wengine, kufanyia wengine mabaya, kutukana wengine, kutendea wengine mambo yasiyofaa, utafaidika nini? Mwisho wake ni nini? Na nakuuliza tena, kwa mazuri yote unayoyafanya utafaidika nini? Ndugu yangu, tenda mema ili uishi mkono wa Mungu na umwone Mungu kwenye maisha yako. Na mstari wake wa 10 anasema, nimeaona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaibika ndani yake. Ameyaona taabu yote yale ni taabu Mungu amewapa wanadamu ili kutaibika ndani yake. Ndugu yangu, swali yako tu, na mimi nakuja kuachia tena swali, ujiswali popote pale unaponisikiliza, mtu wa Mungu, popote pale ulimwenguni, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu mpendwa uliyemkubali Yesu kuwa mama na mkombozi wako, popote unaponisikiliza, swali yangu ni hili: je, kwa yale yote mimi niyafanyayo nina faida gani? Jiulize, kwa haya yote ninayoyafanya faida yake itakuwa nini? Ukijua hamuna faida, acha. Ukijua mna faida, endelea na udumishe tena zaidi na zaidi, ili Mungu huyu Aonekane kwenye maisha yako, na siku moja upate kumwona Mungu, na Mungu akubariki na bariki neno lake katika jina la Yesu, amen.